Kwenye nyumbani kwa msanii marehemu Haitham Kim ambaye amepoteza maisha yake siku ya jana, na hapa tuko na mmoja wa watu ambao walikuwa ni wa karibu sana na Haitham Kim, Official Nai. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Pole sana na msiba.
Asante.
Tuambie kwanza, taarifa za msiba umezipokea vipi na ulizipata kwa wakati gani?
Nimezipokea kwa masikitiko makubwa sana kwa sababu I think sio swala la kawaida na halizoeleki. Kwa hiyo nilipata taarifa nilikuwa niko msikitini, lakini sikuenda na simu. Kwa hiyo nilikuta miss call nyingi ofisini kwangu, kuja kuangalia nikaambiwa Haitham amefariki. So haikuwa kitu kizuri sana mpaka sasa hivi tuko shocked. Niko hapa toka jana, sijarudi nyumbani. Kwa hiyo yani da noma sana.
Pole sana. Pengine labda ukaribu wa marehemu na wewe, nimeona baadhi ya taarifa pia mtandaoni mpaka ilifikia hatua mtoto wake nimekuona ulisema alimpa jina lako. Pengine watu labda hawafahamu Nai na marehemu ukaribu wenu ulikuwa kiaje hasa mpaka kufikia hatua hiyo?
Si tulikuwa marafiki sana kipindi tunakaa Kijitonyama, kwa sababu mimi hustling zangu nimeanzia Kijitonyama na yeye na watu wengi I think ambao tumehustle nao ni wengi maarufu, sitopendelea kuwataja kwa sababu wengine wana majina makubwa sasa hivi. Kwa hiyo tulivyokuwa pale tulikuwa tunaishi kama hivi, yani mtaani, mimi niko nyumba hii, yeye yuko kule.
Okay.
So tukitaka kwenda sehemu Ngalawa kula, labda hatujisikii kupika, tunaenda kula pale Ngalawa. Watu wengi wa pale I think kama watu wana interview wanaelewa. So ndo hivyo mpango ya Mungu.
Maneno ambayo yanazungumza mtandaoni wanasema kwamba wasanii kuna maneno wanasema kwamba wasanii ushirikiano umekuwa ni mdogo sana.
Kuna maneno tena? Jamani.
Marehemu wakati anaumwa watu hawakujitokeza, lakini baada ya kupoteza maisha watu ndio wameonekana kama ndio wako karibu sana. Pengine yale maneno kama unavyosikia ni kweli wasanii hawana ushirikiano?
Ni kweli. Yani mimi nachoweza kushauri, unajua sisi wote ni binadamu, so tufikie point tupendane, tufikie point tusapotiane, kwa sababu Mungu anatupenda ndio maana ametuweka kwenye hii dunia, si ndio? Kwa nini sasa sisi tusipendane? Alafu kwenye mambo ya msingi kama haya, unajua kuumwa ni jambo la msingi ambalo kila mmoja wetu hapa hajui kesho yake ipoje.
Ya kweli.
Tunatembea barabarani na vyombo vya moto, tuna changamoto nyingi, tunaishi kwenye maisha ambayo muda wote unaweza ukapata tatizo. Kwa hiyo mimi ningeshauri kutokana na mpaka watu wameona wanaongea mitandaoni, kwa sababu wasanii ni kioo cha jamii.
Ya kweli.
Kwa mpaka watu wanazungumzia hilo, basi kuna mushkeli. Kwa hiyo ningeshauri pia kama kutapatikana baadhi ya watu ambao wanajitambua, watu wazima, wakajaribu kutaka, sio kujaribu, kufanya, kutengeneza wito, kutengeneza umoja. Kama sisi wanawake tunaweza tukafanya hivyo na wanaume wakafanya kimpango wao. Tukatengeneza grupu ambalo kwamba tukisikia fulani anaumwa tumchangie. Mimi nafikiri kama Haitham marehemu, watu nafikiri kulikuwa na mchango, lakini sidhani hata kama kuna wengi sana walitoa. Maybe wanaweza wakawa ni wachache katika wengi wao. So maybe ingetokea labda kila msanii wa kike lazima atoe 100,000.
Sawa. Sawa sawa.
Nafikiri ingekuwa ni pesa nyingi sana ambayo ingeweza kumkimu pengineo kumuokoa maisha yake. Kwa hiyo yeah.
Okay, sawa. Sorry kwa hiki kitu ambacho naweza kukizungumza. Inakukata, inakuuma kuona kama kumekuwa kuna mjadala kwenye mitandao ya kijamii kwamba wengine wanadai kwamba shisha na nini, wakati tunaamini kifo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Inakukata kuona mapeji yanaposti kwa kitu kwamba jamani, shisha mbaya nini.
Inauma sana kwa sababu najua hakuna anayejua kesho yake. Kwa hiyo mimi kama mimi, yani naongea kutoka moyoni, inaniuma. Sioni kama kuna sababu ya mtu kudiscuss maiti, si ndio?
Okay.
Au kudiscuss marehemu kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Hayo ni mapenzi yake Mungu na kila mtu atakufa. Wewe unaweza ukahisi mwenzako kafa kwa sababu gani? Kwa hii wewe ukaja kesho ukafa uko baa, si unanielewa?
Kweli?
Au ukafa uko kwenye guest au hoteli, si unanielewa?
Ya kweli.
Kwa hiyo mimi nafikiri tupendane, tuombeane mwisho mwema, kwa sababu wote duniani tumekuja Kufanya ibada na kufanya mambo mengine kwenye maisha aliyopanga Mungu. Mwisho wa siku tunakufa, so tusapotiane, tupendane hivyo.
Okay, sawa.
Yeah.
Tumalize na hili hapa la mwisho tusikuchoshe. Kama official NAI, kitu gani ambacho unahisi utaenda kumuenzi Haitham Kim na as a sister pia unaweza ukamsaidia kwenye kumshika mkono mtoto wake ambaye amebakia?
100%. 100%. Kwa sababu we know, yani hivyo. Tafanya hivyo.
Okay. Sawa, pole sana.
Na ila mwisho hili hapa, pengine labda kwa sababu tunasema kifo ni ibada, watu wanataka ukumbuke kipi hasa, kwa mfano, kwa sababu haya mambo wanasema yanatokea bila mtu aji bila taarifa. Wewe hasa unataka watu hata siku moja ikitokea umetangulia mbele za haki, unataka watu ukumbuke kwa lipi hasa?
Kwa mema tu, kwa sababu nobody is perfect. Mimi pia nina moyo mzuri sana, na roho nzuri sana. Kwa mtu ambaye anajua amewahi kuishi na mimi, mimi ni mtu peace sana. So pia though japokuwa sio la kuliongelea hapa, nilikuwa na wish, hata ukiangalia kwenye Insta story yangu jana, nimeposti nimeenda kwenye kituo cha watoto yatima.
Yeah, sure. Wow.
Yeah, kituo cha watoto yatima wana mahitaji mengi, wana vitu vingi wanahitaji. Kwa hiyo hivyo tutoleane sadaka, na mimi nikipata nafasi Haitham Kim, kwa sababu mimi ni Muislamu. Tunaambiwa kumwenzi marehemu sio tu kumuongelea kwa mema yake. Unaweza ukamtolea sadaka. Ukaenda kwenye msikiti wowote, ukanunua hata tofali za simenti za 200,000 tu. Unamwekea Mwenyezi Mungu anamsaidia, kwa sababu yani maisha yani oya sio poa.
La mwisho, kuna haja ya wasanii kugairisha show zao hata kama alikuwa na event fulani hivi, kama nimeona sehemu moja alisema watu wasanii ambao wana show zao leo waziache na nini, pengine naona ungana kwenye hilo ama uko against.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, kwa sababu msiba huku unaendelea, marehemu tayari yuko kwenye maandalizi, anazikwa leo. Sisi wa Kristo, si ndio? Sipendi kuliongelea sana, lakini sometimes Mwijaku, si mnajua mwenyewe ni mtu ambaye anaongea sana, anaongea vitu vingi. Kwa hiyo sio kila jambo ambalo anaweza akawa anazungumza mkazingatia. Kwa sababu watu ambao wako huko Mtwara tayari wamesha tumia pesa nyingi.
Nice.
I think inaweza ikazidi hata milioni 100 na kwa ajili ya kuandaa tu show. Kwa sababu kuna wasanii kupanda ndege, kuna private jet, kuna mastage kufanya, yani kuna vitu vingi. Kwa hiyo huwezi kusema eti I don't know, lakini Mwijaku kuna muda pia mimi kama mdogo wake ningemshauri, kuna muda pia kuna vitu vingine avione tu ajistahili, kwa sababu hamna kitu kibaya kama ulimi. Ulimi ni kitu kibaya sana.
Tumie busara.
Atumie busara.
Nice, tunashukuru kwa wakati wako.
Okay, sawa.
Nashukuru sana.